Andiko letu siku ya leo litatoka katika kitabu cha Isaya 61. Topic yetu siku ya leo ni Mungu akupandishe viwango vipya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tutaomba. Bwana Mwenyezi Mungu, wakati ulio mzuri Baba, nasimama mbele zako nikisema ni asante katika hii nafasi. Ni kwa mapenzi yako Mungu. Tazama tunaenda kujifunza neno, na hilo neno linatoka kwako e Mwenyezi Mungu. Liwe la manufaa katika kila mmoja na liwe la kujenga kila mmoja mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Katika maisha ya mwanadamu ama katika maisha ya kila jambo kuna viwango. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tangu ulikuwa mtoto kuna viwango vingi umepitia. Kila mmoja kutoka step by step mpaka penye uko ni mengi umepitia ama ni nafasi nyingi umepitia, na ukihesabu ulipo sasa hivi unatakana usonge tena kiwango kingine cha juu kuanzia vyenye tuko wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tutajifunza juu ya Mungu akupandishe viwango vipya. Bwana Yesu asifiwe. Vile nimesema, andiko letu linatoka katika kitabu cha Isaya 61. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekusukia. Bwana Yesu asifiwe. Ondoka, hiyo ni neno la kwanza. Uangaze, hiyo ni neno la pili. La kufuata ni nuru ya Mungu imekuja na utukufu wa Bwana umekusukia. Katika maisha yako, haya maneno ya Isaya ameongelelea ni ya manufaa sana katika kusonga mbele katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kuna viwango vya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Pale umefika, kuna mahali ulitoka na huko ni nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Viwango vya zamani. Kuna viwango vya zamani inabidi tumesiacha huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ulivyokuwa jana, ulivyozoea jana ama kitambo, ulivyojenga mazingira yako, lakini Mungu anasema hivi, kupanda viwango vipya ni maisha mapya, nguvu mpya, uelewa mpya, mahusiano mapya na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu wa viwango. Mungu hapendi mtu abaki pahali yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anatamani abaki penye yako? Si kila mtu anatamani asonge mbele. Na Mungu ni wa kusonga. Mungu si wa kubaki mahali hapo, na hawezi kukubakisha hata wewe mahali penye uko. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu wa kukusongesha. Hakuna siku atakuacha. Ukimsongelea karibu atakusongesha. Bwana Yesu asifiwe. Hii ina maana hakuna kusimama kwa Mungu, kuna kusonga mbele kila wakati. Kuna kupanda kutoka level moja hadi nyingine. Hata ukikaa level moja muda mrefu si vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa muda mrefu kwa hiyo kitu, ukikaa tu hapo, mwaka unaanza mwaka unaisha, uko tu pale umekaa. Kweli jiulize, kwa nini unakaa mahali hapo? Songa step, chukua kitu ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Chukua jambo ufanye. Kuna kazi nyingi ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi nyingi Mungu ametuwekea mbele zetu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tayari ukikaa mahali pamoja, unajua muda mrefu tayari umekwisha shuka bila wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe. Usikae mahali pamoja, amuka, jisongeshe. Jisongeshe. Mungu hawezi kukuacha. Ukijisongesha atakuonyesha makuu hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Taratibu ya kusonga viwango vipya. Viwango vipya vinahitajika kuacha vya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Vile vitu ulikuwa unafanya zamani, acha.
Tukiingia Mwanzo 12:1. Msomaji mwenye amepata mara kwa mara mapema asome. Mwanzo 12:1. Bwana Yesu asifiwe. Tazama mahali pale. Unaposikia sauti saa zingine inakwambia toka mahali penye umeishi sana muda mrefu mahali pale, ama umeishi sana kwa kitu kimoja unachokifanya na hakikupei hata faida yoyote. Ukisikia sauti, na kama we ni mwana wa Mungu, hautakosa kusikia sauti ya Mungu. Mungu hatakukosa kukutembelea. Akikwambia ondoka, wewe ondoka, songa. Labda kuna baraka zako ziko hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tokeni uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Na Ibrahim alitii. Alitii akatoka. Na alipotoka alisongeshwa viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Unapoamrishwa kutoka mahali ulipozoea, kuacha ulipozoea, kuacha mazingira yako, kuacha uhakika wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Vitu zingine watu tumezoea kufanya vitu za kawaida. Tafadhali tuanze kubadilisha mienendo zetu, tusonge viwango vya juu. Hata teknolojia ya saizi unapoona watu tumesonga mahali pengine, usibaki nyuma tafadhali. Na kuomba sana mpate kusonga mbele katika elimu, mpate kutafuta vitabu, mpate kuingia hiyo ma Facebook, masimu hizo. Kuna vile masomo yako hapo hivyo yenye inaweza kukusongesha mahali. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Na tafadhali sasa tuelewe hivi, hata hizo viwango vipya vinakuja na gharama. Havikuji bure, vinakuja na gharama. Tafadhali munifuate sana. Vinakuja na gharama, sio bure, sio maombi, sio bure. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maandiko mahali iliandikwa sijui katika Luka wapi, ya kwamba nani akitaka kujenga mnara asiketi kwanza kuhesabu gharama? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Inahitaji gharama. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji nidhamu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji ujikane zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji kujitoa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo maneno matatu ukizingatia, hakika Mungu hatakuacha. Kwa sababu hayo maneno yote yako katika ufalme wa Mungu, na hiyo yote ni nidhamu ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanataka kupanda lakini hawataki kuongeza gharama. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza gharama katika kazi. Anakupandisha viwango vingine. Kuna kazi ataanza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Atakutenga na baadhi ya watu, kubadilisha ratiba yako, kukuvunja ndani yako, kukupeleka kwenye majaribu. Hiyo sio adhabu, ni maandalizi ya level mpya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.